Na Bahati. Nafikiri Bahati anafaa kutafuta kinyozi anyolewe ndiye akili rudi sawa. Vitu ya 2021 Bahati, 2021 Bahati, I'm very sure kwa wanaume wote hakuna mtu alipata mke wake kama ni virgin. So Willy Paul kama alipitia hiyo haikuwa makosa yake, ilikuwa ni makosa huu dem. Yeah. So wache kusumbua watu sema oh, sijui nini, sijui nini nimefanya, sijui nini nimefanya. My friend, Willy Bahati, tafuta kinyozi unyoe hizo dread, akili anze kurudi kidogo. Si ati ukiingia kwa serikali kidogo, so unataka kusumbua watu, oh, nani alikula bibi yangu, sijui nani alifanya. Ndugu yangu, Willy Paul alipitia kabla muoe. Eh? Pili, Willy Paul hakulazimisha. Tatu, Willy Paul hana makosa. Makosa ni mwenye alikubali kutongozwa. So wachana na Willy Paul, wachana na Willy Paul. Willy Paul hana beef na wewe. Na hii beef yenu ya shilingi 2 ya serikali, oh, ukiingia pale unatumia watu kushika sijui kufanya nini. Nani? Bahati utalia. Utalia sana. Hii mambo yako utalia. Na bado ulisema sijui barua ngapi, utaandika barua na bado hujaandika barua. Utaandika barua mingi. Ati barua ngapi uliandika juu ya muziki? Raundi utaandika barua ngapi kwa juu ya bibi? Kwa sababu mimi I'm very sure hakuna siku ulipata mke wako kama ni virgin. Pili, hata wangu sikupata kama ni virgin. So wanaume wote hakuna mtu alipata kama ni virgin. So wacha kutusumbua ya kwamba mtu alipitia bibi yake. Wale walipitia kabla umpate ulijua ni wangapi? So ndugu yangu, nyoa dread, akili rudi kidogo. Wacha beef ya wanaume na wanaume. Hapa kitambo nilikuwa nasikia 2022 ukisema ya kwamba oh, sijui Willy Paul anataka kuniua, sijui Dadowin anataka kuua. Hatujasahau ukisema mambo ya Dadowin. Na sasa ukicheza Dadowin, Dadowin sasa anacheza na ni klasi ya Salin. Ukijaribu kucheza tutatumia Dadowin akukamate. So boyfriend ya nini ya msichana ya rais na wewe utapatana wapi? So ukijaribu kuleta kichwa Willy Paul tutang'oa hiyo pembe. Ulisema Willy Paul na nani na Dadowin wanataka kukuua. Hatujasahau hiyo story yako. So bibi yako kama ni sijui ni Diana, Diana hana makosa na Diana hakushika Willy Paul. Wewe ndio uleta beef. My friend, ukishindwa na Diana kwa nyumba anakupiga, wacha kuletea stress ya nyumba yako. Manage your house. Wacha kuleta beef ya nyumba kuleta nje. So Willy Paul akikuja sahi, mchukulie hatua. Lakini vitu ya kitambo, sasa alikuwa anaonja sali akipita. We ulionja ukawata ukaona ni tamu, ukaweka kwa nyumba. Willy Paul alikuwa anatesa, hakukuwa ni tamu, akaenda zake. So beef ya hiyo nini, achana nayo rafiki yangu. Wanaume kwa wanaume, hata William Ruto alisema usisome SMS ya bibi na usichunguze bibi simu ya bibi. Huyu ni rais mwenyewe. So ni nini unatafutana kwa wanaume? Ndio maana hata kesi hakukua. So Willy nani Bahati, nyoa dread, nywele rudi kidogo. Na ukizidi hivi, haya. Unaona ulikuwa na saba sijui utapea sijui gift 9 sijui 7. Utapeana hadi upeane kichwa iende. So tafadhali jaribu kubehave kama wanaume. Wanaume walete behave, oh, ni nani alionja sali yangu, sasa naenda kupeleka kotini. Hii hakuna. Ndio nafikiri umekosa nini mawazo kidogo. So nyoa hiyo dread kidogo tu ndio upate fahamu. Hiyo ndio maoni yangu Willy Paul. Asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Mtetezi tena spika la Bunge la Wananchi Jacaranda na Kenya mzima. Nimeona mtu mwingine hadi koti haitoshi, sijui ako na mimba. Mwanaume gani anakuwa na tumbo kama mtu ako na mimba? So mweshi ndugu yangu Cassypool, sijui chawa ya rais, sijui chawa ya nani. Chawa tumbo, boss wako ndiye ana tumbo, wewe uko na tumbo alafu unachea unasema wewe ni chawa. Ama wewe ndio unanyonya damu ya rais wewe bwana. Tafadhali utuambie kama uko na mimba ya mwezi ngapi, Mheshimiwa Cassypool. Mtu koti haitoshi, koti imeenda huko, mguu imeenda huko, long imeenda huko. Cassypool, mwanaume hafai kukuwa na tumbo unless we ni mwanaume ndume suruali yenye hana nguvu ya kiume. So tafadhali kama unataka kuwa mheshimiwa, end ufanye kitu inaitwa deworming. Tafuta dawa ya minyoo, meza, ukuwe kijana kama angalia hata rafiki yako Salasya. Angalia Silva Lusoro. So tafadhali bwana, hii tumbo sijui kuna mimba ya mwezi ngapi bwana. Koti imekaa huko, longi sijui imefungwa sijui mapaja kwa sababu haifiki kwa kiuno kwa sababu tumbo. Bwana Cassypool, kama kuna mimba tuambie kuna mimba ya mwezi ngapi, tuanze kukununulia pampers ya mtoto wako ambao unatarajia kupata. Mwanaume gani anakaa na tumbo sijui chawa ya rais na tumbo ni kubwa. Tumbo hata eleweki sijui tumbo aina gani. Bwana, kama uko na mnyoo, shida ya mnyoo, tafuta deworming, dawa ya deworming, dawa ya mnyoo. Toa mnyoo kwa tumbo, rudi mwanaume yenye hana tumbo. Tumbo imezidi bwana. Hii mambo ya tumbo yako inafaa upunguze tumbo.
Angalia vile unakaa. Hata ukikaa na kina Salasya sijui tumbo yake inakaaje. Eh? Bwana, toa minyoo kwa tumbo Cassypool. Hii mambo ya kukaa na tumbo kubwa kubwa. Eh? Longi kuvaa koti sijui imekaangalia huko. Kwani wewe ni Cyprian Awiti? Awiti ndio koti ilikuwa inakaa huko kwa sababu tumbo. Bwana, punguza minyoo Cassypool, punguza minyoo. Punguza minyoo, urudi sawa kama mwanaume yenye na tumbo. Hii tumbo yako tutakununulia Pampers, weka, ukizaa mtoto tuambie hiyo mimba yako ni ya mwezi ngapi, alafu tukuanze kujipanga. Mtu anasema chawa rais, ukiangalia kiparangoto, tumbo kubwa. Bwana, deworming, tutafuta dawa ya kudeworm, anza kudeworm mapema, ukue kijana ati chawa rais. Sasa tumekuja, sijui utakuwa chawa nani? Tumeingia ndani ya hiyo serikali yenu. Eh? Utakonda na nita make sure umekonda hiyo tumbo utoe kabisa. Eh? Ati mwanaume kati ya wanaume, wanawake wanauliza, na huyu kwani nani alimpea mimba na ni mwanaume? My friend Cassypool, punguza mambo ya tumbo. Deworming, tafuta dawa ya minyoo, toa hizo minyoo zote yenye kusumbua kwa tumbo, uende ukuwe sawa. So uanze kujipanga. So hii mambo yako kukaa koti imekaa huko, tumbo imekaa huko, shati imekaa huko, kichwa imekaa huko, eh? Alafu unaanza kurukaruka ati wewe ni chawa. Chawa gani bwana? Bwana Cassypool, tafuta deworming ufanye. Nimesikia wewe ni kunguni. Eh? Wanaanza kutafuta deworming bwana. Alafu unatukana watu Jacaranda, sijui unatukana sijui kina nani tena kaa nani. Angalia tumbo yako bwana. Tafadhali Cassypool, kama una pesa ya kununua dawa ya mnyoo, nitakuletea dawa ya mnyoo, utafute dawa ya mnyoo umeze ili ukue sawa. Jaribu kwa hata rafiki yako kama Silva Osoro. Wanaume anakaa bila tumbo. Hii yako nani nikupea mimba? Alafu unatasema unatafuta sijui nani, sijui nani wako bwana. Jaribu kustart up bwana. Tafuta pesa ya kununua dawa ya deworming. Hii mambo yako uache kutusumbua hapo bwana. Tumbo kubwa, kichwa kiparangoto, koti ya kutoshi. Yaani koti ya wanaume unataka kuvaa koti ya wanaume wawili, wewe unavaa peke yako. So bwana Cassypool, hii mambo yako ya deworming na tumbo kubwa achana nayo bwana. Anza kujipanga na utoke katika mambo ya tumbo kubwa, utoke katika mambo ya kubeba mimba ambayo unatuambia kwamba wewe ni mwanaume na kumbe unabeba maybe mnyondi imekujaza tumbo. So anza kujipanga Cassypool bwana. Na nitakuletea dawa ya mnyoo. Na nitaleta dawa ya Masai. Nitakuforosha hiyo tumbo kuwe slim. So lazima uanze kujipanga kwa Cassypool. Hiyo jinga ya tumbo laanza kutoa hiyo jinga ya tumbo kiparangoto wewe. Anza hii mambo ya kiparangoto yako hii tutakuwekea nywele kwa kichwa yako Cassypool. Uanze kuacha kutupima. Eh? Ati chawa, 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 chawa ya nani? Chawa ya tumbo kubwa. Wewe mwajua vile chawa inakaa. Chawa ni mchafu, so ndio maana nafikiri chawa ndio imeingia kwa tumbo, ndio maana nimefurisha tumbo yako. Waacha hii mambo yako bwana Cassypool. Vievu kama wanaume, hii mambo ya tumbo kubwa acha, na kama uko na mimba Pampers tunakuletea wewe Cassypool. Na hiyo ndio maoni yako kama mjukuu. Na niko tayari kukuface hadi nifinye hiyo tumbo, hiyo tumbo itoke yote minyoo. Asanteni sana.